Na kwingineko, jumla ya wanawake na watoto wa kike 40 wameuawa kwa njia tatanishi tangu mwaka jana, kesi kuhusu mauaji hayo zikikosa kushughulikiwa. Kulingana na mwanaharakati Phyllis Lumidi, hata baada ya wanawake hao na watoto wa kike kuuawa, hakuna kesi yoyote ambayo imewasilishwa katika mahakama ya kaunti ya Kakamega.
Niliweka hiyo mswada huko bungeni na imefika second stage. Bado unajua, ukipata miswada ile yenye inahusu kina mama unapata saa ingine inaenda polepole. Si mnajua kwa nini? Kwa maana hatuna two thirds majority kwa bunge. Kwa hivyo nikienda bungeni nitafuatilia ya 80 wamepitia kwa hii mambo ya femicide na tumepoteza watu 40. Na ukiangalia sana, juzi tulikuwa huko Khwisero tukaona mtoto mwingine alikuwa amerepiwa ametupwa juu ya nyumba.
Inakuacha virahisi, wanawake wanauawa tu.
I want to tell the government of Kenya that disabilities should be included in all programs. They are always left behind. They are raped. We report to the police, but we have a challenge with disability.
Wawa viungo vyao za mwili zinakatwa, hatujui zinaenda kufanyiwa nini. Tunafurahia kwamba rais ametoa direction ya kwamba atahakikisha kwamba hao watu wanashikwa, lakini tumechoka kusikia maneno. Tunataka kuona action. Tunataka kuona kama ni ukweli rais anapeana direction, nani ambaye anafanya. Tunataka kuona watu wameshikwa, wamepelekwa mahakamani na wale ambao wameathirika wamepata haki zao.
Perpetrators should be brought to book. Families should undergo a psychosocial counseling sessions and also tunataka justice ikuwe kwa hawa watu wote. Tuko na idadi ya wamama na watoto wasichana 40, lakini hakuna hata mmoja ambaye kesi yake iko kotini.
There's a lot of victim blaming when it comes to femicide. Mtu akishauawa msikie mwili umepatikana huko, mnasikia aliuawa juu ni malaya. So our question is, are malayas not supposed to live? Malayas ni binadamu na ana haki. And remember, Kenya Kwanza government supports the initiative of Kazi ni Kazi.